Licha ya hayo, kutokana na amani tulionayo nchini kwetu, nchi yetu imeendelea kuwa kimbilio ya mataifa yenye migogoro na machafuko mbalimbali. Ni wasihi sana Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, uwepo wa amani tusiuchukulie mazoea, bali mazoea yawe kama kila mmoja wetu kwa nafasi yake ahakikisha anachangia katika kudumisha na kuilinda tunu hii adhimu na ya amani. Endeleeni kuimarisha kamati zenu za amani hadi ngazi za kata ili kuhubiri amani. Jambo la tatu ni utekelezaji wa sheria kuhusu uhuru wa kuabudu. Ndugu Waislamu, hapa nataka kuzungumzia swala la uhuru wa kuabudu. Sote tunatambua kuwa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 19 kifungu kidogo cha kwanza mpaka cha tatu imeweka bayana kuwa kila mtu anayo haki ya kuchagua imani anayotaka kuifuata. Aidha, imesisitiza kuwa kila mmoja anaweza kufanya ibada na ni jambo la hiari la mtu binafsi. Kwa mujibu wa vifungu hivyo vya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mmoja anao uhuru wa kuabudu ili mradi havunji sheria ya nchi. Ni wasihi sana viongozi wa madhehebu ya dini katika kutekeleza haki yetu ya kikatiba kuhusu uhuru wa ibada, tuzingatie pia wajibu wetu ulioainishwa kwa mujibu wa sheria zilizopo. Ninawaomba sana, endeleeni kuwa kioo cha jamii katika utii wa sheria ili waumini wetu waige mfano kutoka kwetu viongozi. Aidha, nitoe wito kwa Watanzania wote kuwa japokuwa tunazo tofauti za misingi ya madhehebu na imani zetu, tuheshimu imani za wenzetu na tuendelee kustahamiliana kwa kuwa sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Jambo jingine ni uhifadhi wa mazingira. Ndugu Waislamu, naomba nizungumzie changamoto ya uharibifu wa mazingira zilizosababisha mabadiliko makubwa ya tabia nchi. Hapa nchini kwetu tumeshuhudia athari mbalimbali zikiwemo uharibifu wa vyanzo vya maji, pia magonjwa ya mlipuko, kupungua ama kutoweka kwa viumbe hai vya nchi kavu na baharini, mafuriko yanayosababisha uharibifu wa makazi na miundombinu, mabadiliko ya hali ya hewa hususani kuongezeka kwa joto na utaratibu wa misimu ya mvua kubadilika. Athari hizo zote kimsingi zinatokana na shughuli na uharibifu wa mazingira unaofanywa na sisi wenyewe binadamu. Ndugu Waislamu, ni ukweli usiopingika kuwa mpango wa Mwenyezi Mungu katika uumbaji ni kwamba ulimwengu ni pahali pa maisha ya viumbe vingi wenye aina tofauti ndani yake, tena katika kipimo na ulingano maalum. Hivyo basi, tabia zetu kwa mazingira ya ulimwengu zinatakiwa kuwa za kuangalia kipimo na uwiano mwafaka wa kila kitu. Kwa maeneo mengine, uharibifu wa mazingira ni ukiukaji wa misingi na uumbaji wa Allah Taala. Sisi binadamu tunapaswa kujua na kutekeleza majukumu yetu katika kuutunza na kuangalia ulimwengu huu kwa namna inavyotakiwa, kwa kuzingatia matumizi endelevu ya rasilimali zote tulizopewa na Mola wetu, ikiwemo matumizi ya nishati safi. Niwasihi sana viongozi wangu kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu ambaye yuko mstari wa mbele katika kukemea na kutoa miongozo na kutoa mikakati yote ya matumizi endelevu ya rasilimali na utunzaji wa uhifadhi wa mazingira. Swala hili liende sambamba na kuwasisitiza waumini kutii sheria ya mazingira ya mwaka 2004 pamoja na kushiriki kwenye kampeni zinazotangazwa na serikali kuhusu uhifadhi wa mazingira. Eneo jingine ambalo ningetaka kuzungumza hapa ni swala tano linalopenda kulizungumza katika hadhara hii, ni swala la malezi kwa vijana. Serikali inatambua na kuthamini kazi